Inatualika kuifurahia siku ya kuzaliwa kwa mama yetu Bikira Maria. Katika maadhimisho ya kanisa huwa zinaadhimishwa siku za kuzaliwa za watu watatu tu, yaani siku ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, siku ya kuzaliwa kwa mtangulizi wake, yaani Yohane Mbatizaji, na siku ya kuzaliwa kwa Bikira Maria Mtakatifu. Ndugu zangu wana wa Maria, kanisa linatualika kuifurahia na kuienzi siku hii muhimu, kwani sote tunakumbuka kuwa ni kwa kupitia mama yetu Bikira Maria sisi sote tumepata wokovu uliopatikana kwa njia ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwa mastahili ya damu ya Yesu mwana wa Maria sisi tumepata wokovu. Mapokeo ya kanisa yanatueleza kuwa wazazi wa Bikira Maria ni Yoakimu na Ana, ambao kwa muda mrefu hawakujaliwa kupata mtoto, na hivyo walisali kwa imani na matumaini wakimwomba Mungu awajalie mtoto, kwani hali hii iliwafanya wadharaulike sana katika jamii yao ya Kiyahudi. Ndugu zangu, hapa tunalo la kujifunza kutoka kwa watakatifu Joakim na Ana, nalo ni uvumilivu na subira, kwani Waswahili husema mvumilivu hula mbivu. Tunapokuwa katika hali ya kudharauliwa kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, tusilaumu bali tusali ili kutambua mapenzi ya Mungu na kuacha mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yetu, katika hali za maisha tunazozipitia. Yoakim na Ana walisali na kusubiri mapenzi ya Mungu huku wakivumilia yote walioyapitia, hasa aibu ya kukosa mtoto kwa muda mrefu. Lakini Mungu mwenye kupanga majira na nyakati anawapatia Maria mtukufu mwenye neema, tena aliyekingiwa dhambi ya asili. Katika nyakati zote tusali na kusubiri mapenzi ya Mungu, kwani Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 21 inasema, wakati mama anapojifungua huona huzuni kwa sababu saa ya maumivu imefika, lakini akisha kujifungua hayakumbuki tena maumivu hayo kwa sababu ya furaha kwamba mtu amezaliwa duniani. Ni katika muktadha huu tunaweza kuonja huzuni ya watakatifu Joakim na Ana, lakini kuzaliwa kwa Bikira Maria kunawapa furaha kubwa na kuwafanya wasahau huzuni zao, kwani njia za Mungu si njia zetu na mawazo ya Mungu si mawazo yetu. Ndugu zangu katika Kristo, kwa kuungana na furaha ya watakatifu Joakim na Ana, furaha yetu inapaswa kuwa kubwa zaidi, kwani hakika hatuna budi kufurahi kwa kuzaliwa kwa mama yetu Bikira Maria, kwani Maria ameleta furaha si tu kwa Joakim na Ana, bali ameleta furaha kwa watu wote ulimwenguni. Tunaposherehekea kuzaliwa kwake Bikira Maria, ninawaalika sote tumsikilize Maria anayetuletea Injili ya wokovu ikituambia katika Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya 5, lolote atakalowaambieni fanyeni. Kwani daima Maria hatendi kinyume na mapenzi ya Mungu, kwani hayo hayo maneno ya Maria tunayasikia yakitoka katika kinywa cha Mungu wakati Yesu anabatizwa na wakati Yesu anang'ara sura kule mlimani, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya 5 na Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 7. Ndipo wingu likaja na kuwafunika wote kwa kivuli chake, na sauti ikatoka mawinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Haya ni maneno yale yale ambayo Maria anayatamka katika harusi ya Kana, akiwaambia wale watumishi, lolote atakalowaambieni msikilizeni. Ndugu zangu, Maria anapotuambia lolote atakalowaambia fanyeni, anaonyesha unyenyekevu mkubwa kwa kuonyesha nafasi ya Mungu ambaye ni mwanaye, nafsi ya pili ya Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana Maria Anampa sifa na utukufu mwanaye, na hivyo basi tunapomheshimu Maria tunamheshimu mwanaye. Tunapomsikiliza Maria tunamsikiliza mwanaye. Katika harusi ya Kana, kwa ombi la Maria, Yesu alibadili maji yakawa divai, tena divai tamu. Vivyo hivyo, kwa maombi ya Maria, Mungu aweza kubadili maisha yetu mithili ya divai tamu. Tujiweke chini ya ulinzi wa Mama Maria, tukimuomba na kumsifu katika hali zote, na hasa tukitega masikio yetu ili kumsikiliza Maria, kwani yeye ni shule bora ya kumwelewa Yesu. Tukimwelewa Maria, tutamwelewa Yesu na ufalme wa mbinguni. Tumalizie tafakari yetu kwa utenzi huu wa kumsifu Maria tukisema: Maria utuombee, ewe mlinzi imara, uwe kitulizo chetu, utufariji daima, nyumbani utuongoze, tukamwone wako mwana aliye wokovu wetu, ndiye Yesu wetu Bwana. Happy birthday Mother Mary. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari